Mimi naomba uletee Mr. Right number 2 hapa tuone anatoboa ama atoboi.
Kabisa. Na bila kupoteza muda, nafikiri tumwachie jukwaa Mr. Right number
2. Karibu kwa stage.
You be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Oga.
You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey!
Hey.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hello, hello.
Hello, Mr.
Jamani, mpigeni makofi, mpigeni makofi Mr.
Right, kila kitu naona uko right.
Right.
Make some noise.
Alia.
Yeah.
Mr. Right amekuja naye kidogo, naona atakufana mafriji yetu yale ya mwamba wao kama alivyo daktari pale.
Amekuja kimwamba wao.
Sasa bro, imagine kwa sababu sikukuu hii ilikuwa inaelekea unakula huko single, lakini imagine umepikiwa chakula na baby ambaye unampata hapa hapa, anakusevia mwamba, alafu kuna pilau unakwenda kulikamata pale.
Masiara.
Hatari. Sasa geuka, angalia nani ambaye atakupakulia hilo pilau, nani ambaye atakwenda kufungulia mwamba wao. Wapo warembo 12. Kuna mwenzako alitangulia ameondoka kama alivyokuja. Huyu mwamba nakuaminia. Ni nani? Ni nani unaona Christmas hii unakula naye? Nani? Kuanzia Johari mpaka Zarish huku. Ni nani? Umekwisha muona? Ah, mwamba kabisa. Enda kamnongoneze daktari. Kamnongeza, afu mtapiga picha pale sababu mmependeza kweli na hizo rangi zenu.
Mmependezana.
Yeah. Safi kabisa. Usiondoke. Piga picha Jamiso, piga picha. Piga picha. Piga picha. Safi kabisa. Oh yeah.
Oga.
Umependeza sana. Picha unyama ni mwingi sana.
Sana.
Mpigeni makofi Mr.
Sana.
Right number 2. Bro. Malipo ni hapa hapa duniani. Wakati unampoeti mtoto wa watu ukawacha wengine na wao pia geuka huko. Na wao pia wanakupointi na wengine watakuacha.
Watazame.
Sasa imagine
Sasa omba Mungu upointiwe.
yule ambaye anatamani kula Christmas na huyu bwana ambaye hatujamjua hata jina, kwa kumuonekano tu taa yake atakwenda kutuambia. Ngapi hizo?
3, 1.
Ah!
Roho mbaya, roho mbaya.
Yaani Anita.
Hawa hawana huruma hawa jamani nyie.
Ah! Anita alikuwa alibaki na kipa tu akapaisha. Ah! Sogea pale bro. Sogea pale.
Jamani, mimi sioni vizuri huku. Tau kwa mna hata moja.
Hakuna taa hata moja. Anita alikuwa ndo wa mwisho kuzima taa.
Amna.
It's like kama sio kweli. Sawa. Warembo wamemzimia taa na naomba niongee na huyo Anita. Anita.
Nini alisita?
Umechelewa kuzima taa, ulikuwa bado unamfikiria fikiria?
Ya, nilikuwa bado namtafakari.
Afu kaona sio kweli.
Ah, kuna sababu.
Why? Why? Kwa nini? Sawa. Anita anataka kupita. Anita. Okay. Anita kamuita. Aha. Subiri, subiri. Aha.
Yaani nimefikiria kwamba atakuwa ni mfupi sana kwangu. Kwa hiyo ni mzuri, yani ni handsome kiukweli. Alivyoingia nimevutiwa. Nilivyomuona nimeshtuka, lakini kila nikifikiria hata nikivua viatu bado.
Anita, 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 ungemuona shemeji yako alivyo na mimi nilivyo.
Anita. Anita.
Anita anasema hata akivua viatu. Na viatu anatoa, ngoja tuone. Kitoa viatu.
Sasa hapo umempitaje?
Anita, Anita. Sikiliza nikwambie Anita ndugu yangu, huyu mwanaume ukienda naye chumbani wote mnakuwa saizi hii.
Kabisa kabisa.
Tena zaidi zaidi wewe unakuwa chini.
Kitanda kidanganyi, ukienda naye kitandani, huyu anakuwa mrefu wewe mfupi.
Anita ametoa comment yake. Mimi naomba niheshimu mawazo ya Anita. Mpigeni makofi Anita. Sema rudi pale Mr.
Sasa kwa nini muangalie hivyo?
Right, pole. Najua alikukuta hapa. Pole sana. Nifa, kama kwa Anita issue ni hate, kwako wewe mimi naona pale fresh kabisa. Unatulia vizuri tu.
Ndio natulia, lakini bado ni mfupi.
Bado ni mfupi kwako nawe?
Ndio.
Hem, njoo hapa.
Nifa, ungejiheshimu ningekuona una maana sana.
Na hapo kavaa viatu virefu, hebu vua viatu.
Haya. Nifa, mbona unapenda kujidhalilisha?
Jamani, si unaona?
Jamani, Nifa.
Huyu jamani mfupi kweli?
Nifa.
Nifa.
Hebu ongea na mwanamke mwenzenu.
Usifanye hivyo.
Ah, ngoja kwanza. Nifa, wewe kabila gani? Mchaga.
Wewe ni Mchaga?
Ndio.
Mfupi kwenye nini huyu jamaa?
Kimuonekano ni mfupi.
Nifa. Wewe unataka urefu wa nini?
Bea?
Unataka urefu wa nini?
Mimi nataka mwanaume mrefu.
Sasa si ni huyo?
Mrefu kama nani sasa? Maana huyo pia mrefu.
Unajua kila mtu ni mrefu ila inategemea umesimama na nani, eh? Lakini wewe ulivyosimama naye huyu mrefu, wewe mfupi.
Ndio. Lakini amenizidi kidogo sana.
Na wewe unataka Hashim Thabiti.
Wewe unataka mrefu kama nani?
Nataka mrefu kama Garabia.
Aya, vaa viatu rudi pale.
Jamani.
Yes. Karen. Karen.
Abe,
Na wewe kesi ni urefu ama kuna kitu kingine kimekufanya usiwashe taa?
yani kwa huyu nilivyomuona nahisi hata vitu vingine vitakuwa vifupi.
Why? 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 Why?
Sasa wewe ndio hujakutana na maajabu.
No!
Uzuri ni uzuri.
No!
Ngoja nikwambie kitu.
Ah!
Did I hear well?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hujakutana na maajabu ya dunia. Usiwadharau watu wafupi, wanakuaga na vitu vingi.
Nani?
Vya huku.
Dokta ana uzoefu kwa sababu
Dokta ana uzoefu.
Ni daktari.
warefu wafupi, wanene wembamba wote. Sio shida zake.
Hapana, lakini kuna msemo unasema wa Kiingereza, don't judge a book by its cover.
Usijudge, yeah. Na utamu wa ngoma?
Sawa Karen? Eh?
Utamu wa ngoma uingie ucheze.
Na unaambiwa hivi.
Oya, sikiliza profile ya kwanza Mr. Right here hapa. Tumjue kwanza huyu bwana. Na pengine kwenye profile anaweza kusema habari ya urefu na ufupi. Karibu bro. Wewe ni nani?